Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukiendelea katika darsa yetu hii ya fiqhu zawaj fi dawi alkitabi was sunna, risala hii leo tuko katika suala la walima, chakula kile ambacho kinacholiwa katika harusi ndo walima, walimatu zawaj, chakula ambacho kinacholiwa kwa ajili ya harusi. Zawaji ni ndoa, ndio ya harusi. Anasema nambari moja, la budda, yani hakuna budi, min amali walima, kutokana na kufanya walima, baada dukhuli, baada ya mtu kushamuingilia mke wake. Liqauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu, hakika ilivyo, la budda lilursi, hakuna budi kwa harusi, min walimatin, kupikwa chakula cha walima. Rawahu Ahmad wa ghayruhu, hadithi imepokea Imam Ahmad na wengineo. Waliqauli sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam li Abdurrahman ibn Auf, alipomwambia Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, lamma tazawaja, wakati alipooa, akamwambia aulim, pika chakula cha harusi walima, walau bishati, hata kama ni mbuzi mmoja. Rawahu al-Bukhari an Anas, hadithi imepokea Imam Bukhari kutoka kwa Anas. Kwa hiyo inaonesha, anaenda kutufahamisha Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala kuwa huu walima unakuwa baada ya nini? Baada ya nini? Baada ya ndoa. Baada mtu ameshaoa, ameshamwingilia mke wake. Ndio hivyo kuja hizi riwaya zinaonesha hivyo. Lakini hili swala tushaye kuliongelea linarejea katika urfu za watu, ada za watu. Sio lazima kwa lazima baada ya ndoa. Tutaangalia ada zao, ni kabla ya ndoa sawa. Yani ni jambo ambalo al-amru fihi wasi, ni jambo ambalo ni pana, wala usifanye kulazimisha lazima baada ya ndoa. Si lazima. Ukifanya baada ya ndoa sawa, ukifanya kabla ya ndoa sawa, au pengine mtindo wao huku nyumbani mtindo wetu ni vipi? Urfu yetu, ada yetu ni nini? Kabla ya ndoa, si ndivyo? Kabla ya ndoa hakuna shida, baada ya ndoa sawa. Yani mtaangalia ada ile ya ule mji, hakuna shida yote. Nambari mbili, watajuzu alwalimatu bighairi allahmi, pia kinafaa chakula cha walima cha harusi kisichokuwa nyama, hata kama sio nyama. Wa bi ayi ta'amin, na chakula chochote kile tayassara, ambacho kitakuwa ni chepesi kupatikana na kupikwa. Kwa sio lazima nyama za kuwa, kwa sababu hadithi inaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdurrahman ibn Auf apike walau nyama. Kwa hiyo maana sio lazima, aweza akafanya nini? Akapika wali, akatoa tende na vitu vinginevyo. Angalia ule uwezo wako. Nambari tatu, tajibu ijabatu da'wati zawaj, inaajibika kuitikia wito, wito wa ndoa, mwaliko manake ndio dawa hapo, ni mwaliko, wito ule wa ndoa. Umeitwa, umealikwa, ni wajibu kwenda. Na hapa kwagawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mtu amekuja kukualika sasa biainihi, akakuainisha sasa mtu fulani na kualika harusi yangu, basi ni wajibu kuitikia wito huo, na bila kwenda, bila dharura yote tunapata madhambi. Lakini amekuja kutualika msikitini jumla jamala, bwana naalika harusi yangu, au tualikwa harusi ya mtu fulani, siku gani, wakati gani, Hii si lazima, kwa sababu sio ametualika wengi msikitini. Kwa hiyo una khiari yako baina ya kwenda na kutokwenda, sio lazima. Ukienda ni bora kwenda kumtia nguvu ndugu yako Muislamu, na kama hujaenda pia huna dhambi. Lakini ile ambaye amefunga mguu amekualika, utakiwa uende, na kama huenda mpe dharura mwenzako, usikae tu kimya kimya. Lakini kuna masharti yake pia ataeleza. Lihadithi, kwa hadithi iliyokuja, idha du'iya ahadukum, pindi atakapoalikwa mmoja wenu, ila alwalimati, katika chakula cha harusi, atakapoalikwa mmoja wenu katika chakula cha harusi, falyatiha, basi akiendee, basi na aende. Ursan kana au nahwahu, harusi ikiwa au nyingineyo, kama ni harusi au ni nini chingine baada ya harusi, mwaliko mfano wa hakika, huko watu waita hakika au hakiki, wanaita hakiki. Kuna hakika fulani umealikwa, basi nenda. Waman lam yujib ad-da'wata, na yote ambaye hakuitikia, hakukubali ule mwaliko, faqad asa Allah wa rasulahu, kwa hakika itakuwa amemwasi Allah na mtume wake. Haifai kwa Muislamu kufanya hivyo, anapata madhambi bila udhuru wowote, kisha hakwenda katika mwaliko. Achilia mbali yule ambaye hajaalikwa. Hapa kuna njia nyingine, wewe hujaalikwa na unaenda kwenye chakula cha watu. Je, linafaa? Naam. Kama ada ya mji huo ni hivyo, watu wanapiga karamu nje, kisha yeyote anayekuja anafanya nini? Anaingia, hakuna shida. Usigeuke kama yule jamaa, kila karamu yupo, kila karamu yupo, kisha ah, baba yeye haikupiti, ah bwana, tuogopa kuja kususiwa, si na harusi zetu tuogopa kuja kususiwa, kila karamu yupo. Imeeleweka? Kwa hiyo haina shida kama urf, ada ya watu ni hivyo, yani watu wakipika kila mtu anafanya nini, anaenda. Lakini unapotakiwa kama hakuna urfu hiyo, chakula cha watu kimepikwa, hujaalikwa, hutakiwi kufanya nini? Hutakiwi usiende. Lakini urf ya miji yetu, watu wakipika, yani kila mmoja afanya nini? Anaenda. Ah, leo bwana, leo kijio leo hamna. Ah, vipi? Ah, naona jamaa hapo majirani wapika, kuna mtu atoka na ndoo yake, apiga wake kisha tena atia kwenye ndoo na vitu kama hivyo. Muttafaqun alayhi. Rabia, jambo la nne, la yajuzu huduru da'wati, haifai kuhudhuria mwaliko allati ambao fiha ma'siyatun, ambao ndani yake kuna maasiya. Hili jambo ni haram. Sasa hii ni qaid, ni sharti hii, sharti ya kuwa huo mwaliko ili uitikie, na kama hukuitikia wewe umealikwa peke yako unapata madhambi. Lazima sharti hili ulizingatie. Je, huo mwaliko hauna maasi? Umefahamu? Sijikuwa unaenda mwaliko ambao kuna mdundiko, kuna sijui kuna beni, kuna mambo mengine ya ajabu ajabu, haifai kwenda. Kwa mwaliko ambao una maasi asiende, illa isipokuwa ataruhusiwa kwenda an yaksida inkarahu, atakapokusudia kuukemea uovu huo, atakapokusudia kuukemea uovu huo na maasia hayo, kama anaweza. Lakini kama anaweza, kama anaweza, amealikwa, haya nitakuja. Akifika pale hapo nafasi, bwana shekhe, hebu tupe kalima kidogo. Ah, niwape kalima. Haya, asimama. Bwana, huu ni uovu wanaofanya hawa, wametualika wali wao, lakini wamekuja na beni pale, watakapiga beni. Mimi nimekuja kusudi hapa kuja kukemea uovu huu, haifai kufanya hivi. Waweza? Kama waweza nenda, kama huwezi ona hapa ngija ngezungumza mara wali wangu kwa ni ndoo sijitiliwa mimi hapa, acha ni ubane ubane tu kidogo. Ah, usiende. Kama waweza kuna kupinga uovu ule, nenda. Kadhalika akikusudia pia wa muhawalata izalatiha, wa muhawalata, akakusudia kujaribu izalatiha, kuondosha uovu huo, basi aruhusiwa kwenda. Imeeleweka? Khamisan, jambo la tano, yustahabu, inapendekezwa liman hadhara da'wata, yule aliyehudhuria wito, an yad'uwa li sahibiha, amuombee dua yule mtu wake wa kile chakula cha ule wito, amuombee dua yule mtu wa ule wito, ule mwaliko, amuombee dua biqaulihi, kwa kauli yake sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, Allahumma Allahumma ighfir lahum, Allahumma ya Mola wangu mlezi au Mola wetu mlezi, ighfir lahum, wasamehe wao hao makosa yao, warhamhum, na uwarehemu hao, wabarik lahum, kadhalika wabariki wao, watilie baraka, fi ma razaktahum, katika ya kile ambacho umewaruzuku wao, katika chakula, katika watoto na katika maisha yao, watilie baraka. Rawahu Muslim wa ghairuhu. Kwa usisahau ukienda ukialikwa chakula cha harusi kuombea hii dua. Kadhalika na mwaliko mwingine sio kwa harusi. Umeenda sehemu, umealikwa katika nyumba ya mtu, umepata pale mfano ghada, alghada chakula cha mchana, au alasha chakula cha usiku, usimsahau kumwombea hii dua. Sijekuwa baada ya kula tu huyo safari, Allah atajua mwenyewe, kwani kanaambia nilishe mimi. Basi atajulikana kama atafunguliwa hafunguliwi, waondoka. Hapana, muombee dua. Jambo la tisa, adabu lailati zifaf, adabu za usiku ule wa ndoa, usiku wa kustarehe, usiku wa sherehe ule wa ndoa, yani usiku wa mwanzo. Huu ndio usiku wa mwanzo wa furaha wa mwanadamu, hasa ile usiku wake wa mwanzo. Wal muasharati kadhalika, na zile adabu za nini, kutangamana kwa wema na wale wanawake, baina zawjaini, baina wanandoa wawili, kuna adabu zake za kutangamana nao hawa, kuchanganyika nao kwa wema. Anasema kwenye mabano, idha dakhala zawju bizawjatihi, atakapoingia mume mwanamme, bizaujatihi, kwa mke wake, yustahabbu lahu, inapendekezwa kwake yeye kuyafanya haya mambo yenye ambayo yanayofuata. Jambo la kwanza, an yulatifaha, anatakiwa amfanyie upole. An yulatifaha, amfanyie upole. Ka an yuqaddima laha hadiyatan, mfano wa upole yenyewe, ka an yuqaddima laha ni kama kumtangulizia yeye hadiyatan, zawadi, ampe zawadi. Ndio mara yake ya kwanza anaingia kwa bibi harusi, kwa mke wake, ndio mara yake ya kwanza, usiku wake wa kwanza, basi ni vizuri yeye amtangulizie zawadi, au sharaban, au kinywaji. Inapendekezwa, ni sunna amtangulizie zawadi au kinywaji, au halwa, au halua, kitu kitamu. Na hasa hasa hadithi zilizokuja, maana yake athari zilizokuja ni nini? Iliyo bora zaidi ampe nini? Ampe maziwa, ampe glasi maziwa anywe, na yeye yule mwanamume naye anywe. Wadalil, na dalili, binaa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni kujengea lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyia bi Aisha radhiyallahu anha, mama Aisha Allah amwiradhi. Wadalil, dalili binaa ni kujengea kwa yale ambayo Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyia bi Aisha, mama Aisha radhiyallahu anha, Allah miradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo, alimpa maziwa. Kwa ina maana na ni sunna mtu kufanya hivyo. Jambo la pili, an yad'a yadahu, aweke mkono wake, ala ra'siha, katika nini, kichwa chake. Wayad'u laha, na pia muombee yeye. Lihadith, kwa hadithi iliyokuja, idha tazawaja ahadukum ra'atan, pindi atakapooa mmoja wenu mwanamke. Idha tazawaja ahadukum ra'atan, pindi atakapooa mmoja wenu mwanamke, au ishtara khadiman, au akanunua mfanyakazi. Akanunua mfanyakazi. Maanake hawa wanakuwa kama wale watumwa, ni nakusudiwa, si hawa wafanyakazi wetu, wale watumwa. Falyakhudh binasiyatiha, basi amshike amkamate katika nini, nasia ni nini? Ile paji la uso liko mbele hapo, katika paji la uso nini ndio nasia. Hiya sha'r fi muqaddam ar-ra's, ni hizi nywele ambazo ziko mbele ya kichwa kama hapa mbele hapo katika utosi, paji la uso, au wengine hata kipaji cha uso, amshike. Kwa maana amshike hapa, amkamate hapa kama hivi, amwekee mkono. Waliyusammi Allah, kisha amtaje Allah, Aliyusammi Allah azza wa jalla, amtaje Allah azza wa jalla hali yakuwa ametukuka, aseme bismillah. Waliyad'u bil barakati, kadhalika aombe baraka, Allah ampe baraka, mjazie baraka. Waliyaqul, kisha aseme Allahumma, kwa maana atasema bismillah, Allahumma barik li, e Mola wangu nibarikie mimi, au bismillah Allahumma inni as'aluka khairaha. Atosheka na dua ipi, haina shida. Bismillah, kwa jina la Allah. Allahumma, ewe Mola wangu mlezi, inni, hakika yangu mimi, as'aluka, na kuomba wewe, khairaha, khairi yake mwanamke huyo. Haya, dua hii ndio haijui wewe mpaka uingizwe na shekhe. Shekhe kampeleke, shekhe kamsindikize, uende kule akamchukulie mkeo. Mbona haonekani huyo? Hujaoa jini wewe, lakini kumbe ataka amchungulie amwangalie yule shekhe. Mbona mambo hayo mna ajabu nyie? Kisha pale asija kunya nini hicho kidole gumba. Kikanyage kidole gumba hicho. Mambo gani haya? Itikadi potofu kabisa. Hata kile kidole gumba amkanyage, akishindwa kumkanyaga atakuwa bwege yule mwanamume katika ndoa. Upuuzi gani huo? Naona mimi naona ndoa yangu haiendi vizuri. Basi ataanza kuambia wewe, basi katika ulipokwenda wewe na shekhe, kidole cha gumba cha chini huku kukanyaga vizuri wewe. Ndio maana mwanamke amekuzidia, umekuwa bwege. Si kweli bwana. Achieni masuala kama hayo. Mtu atakwenda peke yake. Peke yake. Na si lazima idua kuna ukamwombee pale, hata nyumbani za kuna kumwombea. Imeeleweka? Ataingia ndani. Na baadhi ya maharusi wengine wana ajabu sana. Dua ndogo tu yashinda kuhifadhi. Kisha shekhe mpeleka. Wewe vipi? Nenda huko peke yako. Sawa, nenda kachukue mke wako uondoke naye. Uende tena pale shekhe mpeleka. Kuna lipi kubwa? Kuna joka huko kwani uogopa? Sasa ni dua ndogo, hifadhini bwana. Usifanye hivyo. Allahumma inni as'aluka khairaha. Ewe Mola wangu mlezi, hakika yangu mimi nakuomba khairi yake mwanamke huyu. Wa khaira ma, na khairi ile ambayo jabaltaha ay khalaqtaha, ulomuumbia nayo. Manake hapa dua ya kwanza anamuomba khairaha ay fi dhatiha, khairi yake huyu mwanamke katika dhati yake, maumbile yake, Allah mbariki yeye mwenyewe. Wa khaira ma jabaltaha alayhi, na khairi ya ile ambacho ulichomuumbia juu yake. Sawa, ay khalaqtaha alayhi, katika kile ambacho umemuumbia juu yake, min al-akhlaqi al-hasana, kutokana na tabia mzuri. Allah mjaze awe na tabia mzuri, umbariki asije akanihangaisha mimi huyu, ika huko nahangaishwa na kijio naye aje kunihangaisha, aje kunifanya mimi anitie mvi. Wa a'udhu bika, na kadhalika Allah anajikinga kutoka kwako, min sharriha, kutokana na shari yake mwanamke huyu, wa sharri ma, na shari ambayo jabaltaha alayhi, uliomuumbia juu yake mwanamke huyu. Hadithi amepokea Imam Abu Daud wa Ibn Majah Al-Qazwini rahmatullahi alayhima. Kwa hiyo hizo ndio dua au ndio dua ambayo unaiomba. Dua ndogo kabisa. Bismillah, unaomba hiyo. Unamuombea yule mwanamke. Kadhalika hata ukinunua mnyama. Mtume anasema katika hadithi nyingine imekuja au dabba, mtu amenunua mnyama, yule mnyama atamshika katika hicho kichwa atamuombea. Ukishanunua ng'ombe, muombee dua. Sio ng'ombe alichukua, huyu mara inshallah nikiuza hapa nitapata pesa nyingi. Ukimweka tu jamaa shantia kwenye keri au safari. Kumbe hukumuombea dua. Ukiamka pale asubuhi, yangu kankata, utaanza hivyo. Swala la kwanza kankata, kankata, kankata. Kumbe jamaa ashaondoka naye. Umefahamu? Ndio hivyo. Sio umenunua gari kama bwana mmoja, picha moja imetumwa katika social media, katika mitandao ya kijamii. Ati amenunua gari, ona hivi tuko sisi hivi, hii halqa kama hivi. Amenunua gari kisha ati gari kanaiweka katikati, ati kwa sababu ni kigari kizuri, haje kununua gari, ati watu wakiombea dua, wakifanyia uradi kigari kama vile anavyofanyia uradi yule mwanamke tuliosema jana. Ana mambo gani sasa? Gari yafanyia uradi tena na vitabu. Hakuna hiyo. Muombe Allah baraka, Allah kubariki, akuhifadhi kutokana na kijicho na vitu vingine. Thalitha, jambo la tatu, an yusalliyani rak'atayn ma'an, wasali hawa wanandoa wawili, an yusalliyani, yani wasali. Lakini sahihi ilikuwa vipi? Sahihi ilikuwa vipi? Nani ajua?
Nahwu hiyo sahihi kwa iwe an yusallia, sawa, kwa sababu zikiwa katika af'alul khamsa, al-af'alul khamsa, nasbu yake ni hadfu nini? Hadfu nun. Kwa nuni iondoshe, hakuna wajibu kusema an yusalliani, itakuwa makosa ya uchapishaji. Sawa, kwa an yusallia, waswali wawili hawa rak'ataini, raka mbili, ma'an, pamoja. Kwa hiyo wataswali raka mbili pamoja ni sunna na pendekezo, wala si lazima. Wakiswali sawa, wasiposwali sawa, lakini ukiswali ni bora zaidi. Wa huwa manqulun, na jambo hili limenukuliwa kama vile yani copy, limekopiwa ani salafi, kutoka kwa salafi salih kama Ibn Mas'ud wa Abu Dharr wa Hudhaifa, wote ni maswahaba. Lakini hakuna dalili ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kuhimiza au alifanya kusali rakaa mbili, lakini imepokelewa kwa maswahaba akifanya hivyo. Kwa hiyo na maana wanachuoni istahabba ulama, wanachuoni wakasema jambo hili linapendekezwa, linapendekezwa kuswali. Na wataswali vipi? Mwanamume atakaa mbele, mwanamke atakaa wapi? Atakaa nyuma. Rakaa mbili tu. Na kama ataswali atasoma suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun, rakaa kwanza si mbaya, na rakaa pili suratul Fatiha na suratul Ikhlas si mbaya, au akatosheka na suratul Fatiha tu sio mbaya. Na ikiwa ni mchana, ile ndoa imepita mchana, ataswali yule imamu, atafanya sirran, atasoma kisiri kama vile salatu sirriyan tunaposwali ya dhuhuri na alasiri. Na ikiwa ni usiku ataswali jahran, atadhihirisha kisomo. Umefahamu? Atadhihirisha kisomo, atamsalisha mke wake. Ni sunna kufanya hivyo. Rabia, jambo la nne, an arada aljimaa, kama atataka kufanya tendo la ndoa, yaqulu, atasema bismillah. Hii ni dua ambayo atasema wakati wa tendo la ndoa, kabla ya kufanya ile tendo la ndoa. Bismillah, kwa jina la Allah. Allahumma, ee Mola wangu mlezi au Mola wetu mlezi, jannibna shaitana, tukinge sisi, tuepushe sisi na shaitani. Wajannibi shaitana, pia uepushe na shaitani au kiepushe na shaitani, ma kile ambacho razaktana, utakachoturuzuku sisi katika mtoto. Hii ni dua ataisoma na ni dua muhimu sana kwa Muislamu. Ndio maana kila siku tunalalamika watoto hawasikii kwa sababu hajasomewa dua hao. Huko nyumbani hata wasema hajaadhiniwa, hawajasomewa dua mwanzo, sikuadhiniwa. Umefahamu? Dua mwanzo imekosekana. Na mtu ana haraka ya nini? Yuko peke yake ndani. Haharisiwi au umewekewa bunduki kama uko nje, bwana fanya, kama hufanyi kuua. Hakuna, uko peke yako usiku mara nyingi, ushafahamu? Hughasiwi. Na ndio maana ikajengwa nyumba ili usighasiwe wewe. Lakini una haraka za nini? Una pupa la nini? Wahangaika nini? Haya, hajasoma dua. Allahu musta'an. Yaani wasiwasi waka, pressure ishapanda. Ana pressure jamani, huyu amekuwa hospitali mpaka dua amesahau. Subhanallah. Usisahau dua, dua muhimu sana. Na hawa kina mama nao wakumbushe. Kabla hajashota maji mwambie subiri ushote maji kwa sababu humo kuna ukele. Haya, omba dua kwanza, watakiwa wakumbushe. Na kuna khilafu baina wanachuoni. Je, wataisoma wote wawili, mwanamume na mwanamke? Baadhi ya wanachuoni wanasema ndio, wote wawili. Baadhi ya wanachuoni inatosha, wanasema kwa mwanamume peke yake kwa sababu yeye ndio muhusika zaidi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa hii dua, anasema fa in qada.